Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Kwenye mistari hii miwili kuna mambo ambayo Mungu anayafunua kwetu tuweze kuelewa kwa habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako na ya kwangu. Jambo la kwanza, mstari wa 13, narudia, anasema maneno haya yafuatayo. Anasema tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule. Hebu sema kutiwa muhuri. Hebu sema kutiwa muhuri. Watu tunasoma Biblia yetu ya Kiingereza hii kwenye ibada yetu ya asubuhi. Neno kutiwa muhuri hapa, Biblia ya Kiingereza ilizungumzia vitu viwili vya msingi. Ilisema saini, na alafu ikasema na nini? Na seal. Vitu viwili. Hapa imesema muhuri. Lakini kweli ni kwamba ili barua, dokumenti yako iwe halali, inahitaji hayo mambo. Lazima kuwe na saini. Wanasema amesaini Mchungaji Msoke, amesaini Baba Askofu. Lakini jambo la pili, kama kukiwa kuna saini tu ambayo haina muhuri, hiyo dokumenti bado haijawa halali. Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakonfirm hayo mambo. Kwanza kunakuwa na saini ya Mungu na muhuri wa Mungu kwamba wewe ni wa kwake. Kumjua Mkristo feki na original ni rahisi tu mwenye Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana yake Roho akiwa ndani yako ndiyo inakuwa ni confirmation kwamba hakika wewe ni wako. Kwa nini? Maana yake Roho Mtakatifu ndiyo muhuri na ndiyo saini ya Mungu kwamba wewe ni wa kwangu. Na niseme ndugu zangu wapendwa, kujua una Roho Mtakatifu mbona wala sio kazi. Haleluya kanisa. Mbona wala sio kazi? Kujua Roho Mtakatifu naye sio kazi. Nilisema hivi kwa mfano, Roho Mtakatifu ni roho, lakini pia kumbuka mapepo ni roho. Mimi nawaambiaga Wakristo na watu wengine pia, watu wa imani mbalimbali kwa mazingira yetu haya, lakini maana hivi, baba mchungaji, samahani, unajua kuna kitu mimi sikielewi kwenye maisha yangu. Kitu gani? Yaani nashangaa wakati mwingine naamka mzima tu, lakini nashangaa nikiamka mara nisikia kichomi, mara kimeachia, mara kimerudi, sijielewi. Hiyo la kwanza. Kila la pili, nashangaa siku hizi usiku nikilala naanza kupata ndoto za ajabu. Mara nimezaa watoto, mara niko na wanaume, mara niko na wanawake. Sasa huyu mtu ambaye hajaokoka anataka maombi, anakuambia dalili anayozisikia. Maana yake ni nini? Amejiona yuko katika hali ambayo sio ya kawaida. Kuna roho nyingine. Haleluya. Na roho hiyo ni pepo. Unamwombea anafunguliwa. Sasa kama mtu ambaye hajamjua, hajaokoka bado, anajua kwamba ana kitu kingine ambacho ndani yake sio cha kawaida, sembuse Mkristo aliyeokoka kujua kwamba hivi roho wa Mungu naye au la. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye roho wa Mungu ndani yake, mkazo wake ni biashara ya ufalme. Mwenye roho wa Mungu ndani yake, mkazo wake ni utumishi. Mwenye roho wa Mungu ndani yake ni rahisi tu, utayaona matunda au tunda la Roho katika maisha yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunda la Roho kwenye maisha ya mtu mwenye Roho utaliona: upendo, fadhili, upole, kiasi, uaminifu na mambo mengine kama hayo. Maana hayo inaitwa tunda. Maana kumbe ua linapandwa, linamwagiliwa, baadaye linachipua, linaonekana kwamba huyu kweli ameokoka. Na tunaona amebadilika. Alikuwa na chuki anapenda. Alikuwa ajali anajali. Alikuwa mwizi ni mwaminifu. Alikuwa mzinzi ameacha. Maana yake huyu ana kitu cha ziada ndani yake. Bwana asifiwe kanisa. Na sasa Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Waefeso wanatuambia kwa habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Mkristo aliyoko rohoni. Anasema kwa maana huyo ndiyo saini na muhuri ya kwamba wewe ni wa Mungu. Mstari wa 14 anasema neno ambalo linaitwa arabuni. Hebu nisome pale. Anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Anasema ndiye arabuni.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Niliwaambia hapa siku moja, neno arabuni ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema ni guarantee. Guarantee maana yake nini? Nikasema tafsiri rahisi ni hii, kwamba unataka kununua kitu. Amen. Unataka kununua kitu umekipenda. Unaambiwa kinauzwa shilingi 2000. Alafu nakitaka, lakini ile 2000 pale pengine labda 2000 wakati unakuwa huna. Unasema bwana hii niwekee. Nakupa 2000 yako niwekee. Naambia wewe utakiuza. Hii ni soko, kumbuka. Mwenye hela anauziwa. Labda kama ili kiwe cha kwako, toa hata 1000. Yaani ukitoa 1000 wewe nenda mwezi ujao, uje mwaka, uje lini, utakikuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Mungu alitupa arabuni, manake alitupa ni uthibitisho ya kwamba unaanza kuyaona ya mbinguni in advance, kabla ya kwamba wewe si wa ulimwengu huu. Hebu onja hichi kipawa. Sasa hii ni sehemu tu ya urithi ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako kwenye maisha yako yajayo baada ya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Wanasema ni guarantee kwamba wewe ni wa kwangu. Wanakuambia usiwe na wasiwasi. Si nimekupa roho wangu, na wasiwasi gani? Wanakuambia eti wewe wokovu hamna. Wokovu duniani. Duniani hakuna kuokoka bwana. Duniani kuna kuokoka? Hakuna bwana. Duniani maisha hayo utaokoka wewe. Wewe walishindwa, akashindwa mchungaji fulani, kashindwa nani? Kashindwa nani? Wewe ndio utaweza. Sasa ukisikia yale maneno unasema lakini kweli fulani hapo namuona alikokoa moto. Huyu wewe nikaishia njia nikapigisha chini, nasema lakini kweli wokovu pengine sio rahisi au haupo. Ukiwa na roho anakwambia hapana, sio sikilize hao. Mimi niko ndani yako ni ishara ya kwamba wokovu upo, mbingu yupo, mbingu upo, Yesu yupo, na hakika utaenda mbinguni siku moja pamoja na mimi katika neema na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nasema haleluya, haleluya. Nilisema umuhimu wa Roho Mtakatifu. Paulo katika Thesalonika anazungumzia kwa habari ya ujio wa Kristo mara ya pili. Anamwambia Yesu akija mara ya pili itakuwa ni kama kufumba na kufungua kope. Anasema hii twinkle of an eye, yani kope na taka Yesu kusarudi. Tunamlaki mawinguni. Itakuwa ni ghafla binifu. Haleluya. Na mimi naamini Roho Mtakatifu ndiyo sumaku. Yesu akikaa pale juu ndiyo sumaku kubwa zaidi pale mawinguni. Maandiko anasema mmoja atakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, mwingine atakuwa maeneo shuleni, darasani, kazini, sehemu gani. Mmoja mwenye haki atatwaliwa, asiye haki ataachwa. Ile hali ya kunyakuliwa. Utanyakuliwaje bila Roho Mtakatifu ndani? Maanake Roho wa Mungu ndio sumaku. Yesu akisogea pale inashika. Haleluya. Nani anajua sumaku hapo? Nyosha mkono wako. Unajua sumaku? Ah, rahisi mfano wangu, umeshanielewa haraka sana. Sumaku ina attract vitu vya asili ya chuma. Ukiona kitu cha asili ya chuma kikiwa mbali, sumaku kama haina nguvu hainasi. Lakini sumaku ukiisogeza kidogo pa pa, kama ina nguvu pale, unashangaa kitu cha chuma kinanasa chenyewe. Na ndivyo ilivyo. Roho wa Mungu ndani yako kama wakala mkuu wa unyakuo ajapo Bwana kwa mara ya pili. Haleluya. Nikawa naongea na siku moja na watumishi wenzangu. Tunajadiliana pale. Tukasema hivi kwenye uchungaji wetu huu, sasa tunaongea kitu gani ambacho ni kigumu kwenye experience ya uchungaji? Mimi nikashangaa majibu ya wenzangu wale wawili wakasema, mchungaji, maombi. Mengine tunaweza, lakini maombi. Maombi ni sadaka. Na nikasema ni kweli. Maombi hajawahi kuwa lelema. Maombi ndio yanaivisha. Maombi yana uwezo wa kuivisha mpaka mawe ambayo kimsingi huwa hayaivi. Lakini maombi yana uwezo wa kuyaivisha. Maombi ndio kila kitu wanao. Huwezi kusurvive kwenye mazingira kwa mazingira yetu haya bila maisha ya maombi. Hata utakuwa ni Mkristo ambaye unafanya through na dhambi. Leo msafi, kesho msafi, kesho kutwa mchafu. Lakini maisha ya maombi yanakufanya uendelee mbele mbele. Okay, nimekumbuka kitu. Nakumbuka Jumapili tulikuwa na Pastor David hapa kutoka Sweden. Bwana asifiwe sana. Alizungumzia kwa habari ya damu ya Yesu. Na akasema hivi.
Akatoa mfano akasema hivi, akasema damu ya Yesu ina uwezo wa ajabu. Damu ya Yesu huwa inatutakasa. Na akatoa mfano akasema kama vile jicho lako ambao likiingia uchafu ndani yake, jicho huwa likubali. Kwanza uchafu ukija linawahi kujifunga, unagonga. Lakini kama ukiingia unashangaa unautoa wewe hautoki. Lakini unashangaa baada ya muda unakuta kuna matongotongo hapo na vimachozi. Ukifanya hivi, ala, kumbe ule uchafu ulioingia ukashinda kutoa, iwe vumbi au kitu gani, jicho lenyewe limejenerate ule uwezo wake la kusema mimi jicho sikai na vitu vichafu, najisafisha, kujitakasa, nafanya kutoa tu hapa tayari, ta tongo tongo hiyo. Na ndivyo alivyo maisha ya maombi. Mkristo muombaji huishi katika neema ya utakaso. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Hata kama mwili ni dhaifu, roho inataka. Ni mapambano hayo. Maombi hajawahi kuwa jambo rahisi, maanake mwili hautaki, lakini roho iko radhi. Kwa hiyo kuna shida hapo. Asema kesheni muombe, lakini kuna kitu ambacho amesema pale kweli kweli moja hapo. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribu. Nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, nikupe hii habari. Tunao Wakristo wengi ambao wameokoka, hawaenjoy maisha ya wokovu, hawafurahii maisha ya wokovu na wameokoka. Maana yake majaribu, majanga, vita, Januari mpaka Desemba. Lakini kwa sababu ya roho ya ujinga ndani yao wanasema, unajua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu mwepusha na hayo yote. Naye anajifariji kwa maandiko. Ndio linatoka hili mtoto tumbo, baadaye mama kichwa, baadaye mara kisigino kinauma, mara hivi, mara haya, sasa mateso ya mwenye haki. No way. Si kweli. Haleluya. Changamoto zipo, lakini si kweli. Mengine tunayapata kwa sababu ya ukosefu wa maombi katika maisha yetu. Maombi ni kinga, ndugu zangu. Utamwona mwenzio anaishi vizuri Januari mpaka Disemba yuko sawa, unasema pengine anachakachua huyu. Hapana, hapana, mwenzio amezama kwenye maombi. Maana maombi ni utakaso, maombi ni kinga, maombi ni kuwa na Mungu pamoja. Kama uombi, Yesu anasema mtaingia majaribuni, na hayo sio ya Mungu, ni ya kwako unayataka. Ya Mungu yako, lakini sio mengi kivile unavyosema. Mungu yako, lakini mengine ni sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Ya uvivu wa maombi. Nikawachekesha hapa asubuhi, nikwambia maneno haya, nikasema mimi na desturi pale nyumbani kwangu na familia, ikifika saa 3 wote tunakutana kwenye maombi, wote tunakutana pale. Sasa tunakutana pale kwenye maombi, lakini muda huo ambao tunaenda kwenye maombi, tunakuta watoto walikuwa wanaangalia TV pale, vipindi mbalimbali, sinema zetu, si vitu gani walikuwa wanaangalia angalia hapo. Kisha angalia, nasema jamani, maombi zimeni. Tukizima pale ile TV, tunaanza haya, fulani leo tukuabudisha na kila kitu, mahitaji ya leo ni 1 2 3 4 5. Haya, tuanze kujitakasa, vitu gani, tunaendelea pale. Tukianza maombi sasa, mimi ni baba wa nyumba, kwa hiyo kidogo naangalia, nafuatilia huku naomba, lakini cheki wale wanangu hivi, unakuta walio wengi wanaomba kimya. Yesu, shetani. Maombi yanafanyia kidogo usingizi. Sasa tunaomba, tukimaliza maombi tumemaliza, amen. Unasikia wanaanza washa TV, washa TV. Nawaambia nyie msiniletee nyinyi kulala. Yaani kwenye maombi mnasinzia. Tunamaliza maombi, washa TV, mwangalie nini sasa? Si mna usingizi nyie? Kulala wote. Ndugu zangu wapendwa, maombi halijawahi kuwa jambo rahisi. Mungu akupe neema, mafuta na upako wa maombi. Mwenye maombi ni mshindi Januari mpaka Desemba. Tena maombi ambayo yanaunganika na Profesa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu.
Asifiwe kanisa. Nasema haleluya, haleluya. Hivi unayo makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu kwa muda huu? Haleluya. Asante, asante. Kumbe vipo. Nikasema hitaji jengine la msingi la mtu wa rohoni, kama ilivyo kwa mtu wa mwilini, mtu wa rohoni, nikaandika hapa nikasema ni ushirika wa watakatifu. Hapa nimeandika fellowship with the saints, ushirika wa watakatifu. Ndugu zangu, hata wachawi wana ushirika kwa taarifa yako. Si unajua hilo? Si unajua hilo? Hata wachawi wana ushirika wao, wanakutana, wana ushirika wao. Ndugu zangu, hata ukisikia Simba, Yanga wana ushirika wao. Tena wana bidii kwenye mambo yao. Wanaenda, timu ikienda wapi wapo, ikienda wapi wapo. Nje ya nchi wanalipa mapesa yao, wanalipa mapesa kwa mapesa. Au kimuuliza anasema, mimi natoka kwa kupenda kwenye mambo kama ya aina hiyo. Tukija kwenye ufalme wa Mungu unabaki kushangaa kabisa. Hapo kwenye mambo yao wanajitoa kwa asilimia zote kwa mambo yao ambayo yanaishia hapa duniani. Lakini sisi wana wa ufalme tunabaki kushangaa. Ndugu zangu wapendwa, ushirika. Nasema ushirika. Dunia ndio kama kijiji sasa hivi. Sasa hivi watu wanashiriki ibada kwenye simu. Sema nendeni, hamna shida hapa. Ibada inaanza saa ngapi? Ana kichwa na kliki tak. Ibada inaanza pale, iko na simu yake au na TV yake. Na Biblia naye amen, anaitikia amen. Tumeni sadaka, namba hizo hapo anatuma. Ibada imefungwa, amen, amen. Ndio maisha, ndio tunapoelekea huko. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, usisikie wala usikubali.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Usisikie wala usikubali. Ushirika una umuhimu sana. Kwenye ushirika kuna kujengana. Kwenye ushirika kuna kuinuana. Kwenye ushirika kuna kufarijiana. Kwenye ushirika kuna kutiana moyo. Usiache ibada. Ibrania 10:25, Mungu anasema na wewe anasema tusiache kukusanyika. Leo hii Pentekoste inafikia mahala kanisani anaweka option. Nimeenda Jumapili tatu, acha nipumzike nyumbani, nitaangalia kwenye TV mahubiri ya fulani. Pentekoste. Alafu utegemea utaishinda dhambi, utaumaliza mwendo. Jamani, ushirika ndio kila kitu. Mimi hapa namshukuru Baba Askofu hapa ametoa kitu cha msingi. Nilisema hivi, mimi hapa ni mchungaji kiongozi hapa, lakini sihubiri muda wote. Kuna wahubiri ambao tunafaa kuhubiri hapa, lakini siku zote nikiwa ibadani na mimi sihubiri, amepanga mhubiri mwingine hapa, awe mdogo awe mkubwa awe wa aina gani, akitumika hapa sikosi neno la kuponya nafsi yangu, hata moja sikosi. Nitaambulia tu la kuniponya nafsi yangu, au la kunihimiza, au la kunionya, au la kunielekeza. Umuhimu wa fellowship, umuhimu wa ushirika. Bwana asifiwe sana. Nasema haleluya, haleluya. Wewe waulize simba. Simba kwa maana ya mnyama. Simba wanajua umuhimu wa ushirika. Nasema simba ndio mnyama mwenye nguvu. Simba ndio mfalme, mfalme wa pori, mfalme wa msitu ni simba, ndio namba moja. Lakini jamani, hebu tuangalie simba. Simba ikutana na nyati. Mbona simba anakimbia? Lakini wakiwa simba watatu, wanne, watano, unashangaa yule nyati licha saizi yake pengine ni mara 7 ya simba, lakini unashangaa nyati anaangushwa chini na analiwa. Simba wanakula mpaka twiga, mpaka tembo, mpaka tembo. Kwa nini? Kwa ushirika. Haleluya. Ushirika wetu tuliyoyaazimia, mradi wetu wa ujenzi huu, kila tukishikana pamoja, tukijali ushirika, tutafanikiwa kwa 100% na zaidi. Bwana asifiwe sana. Shetani ili aharibu nyumba ya mtu, anaondoa ushirika kati ya mke na mume.
Na kati ya mke na mume na kati ya watoto. Hiyo nyumba imeshaanguka. Ukiona nyumba ambayo ina wanandoa, mke anawaza haya, mume haya, watoto haya, ilishaanguka zamani. Maana ushirika ndio wenye nguvu. Tusiache kukusanyika pamoja. Haya ni maagizo ya Mungu. Tena anasema kadiri tuonavyo ile siku inakaribia. Maana kama Yesu yuko karibu, ndio tuendelee na fellowship yetu. Usiache ibada. Dalili mojawapo ya Mkristo ambaye amevamiwa na virusi vya kiroho anarudi nyuma kama muone ibadani. Unajua huyu pole pole tayari ameshaathirika tayari. Muwaini mpate kumsaidia. Mkimwacha amepotea. Maana tunapokutana hapa tunaambukizana mafuta ya Roho Mtakatifu. Huyu anayo nusu na muongezea. Huyu anayo robo ananipa. Huyu anayo kiasi ananipa. Tunaambukizana hapa. Jamani, Mungu anaenjoy maombi ya watu wote. Mungu anaenjoy kila aina ya maombi, lakini yaliyo bora zaidi naita corporate prayer ni maombi yale ya pamoja. Siku zote kusoma Biblia hii, mwitikio mkubwa ambao Mungu alifanya pale watu walipokusanyika pamoja kumtafuta Mungu. Haleluya! Walipoungana, maana Mungu ni mtu wa ushirika, ana enjoy fellowship. Akiona wewe umekuja, huyu kaja, huyu kaja, anasema hapa niwahudumie watu wangu, hapa lazima nishuke. Maana ndiyo kifungo chake, ushirika. Bwana asifiwe kanisa. Nasema haleluya, haleluya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine la msingi hapa kukuwezesha wewe Januari mpaka Disemba kuwa mwenye afya njema licha ya mitihani mingi utakayopitia, nilisema ni hili hapa. Wanasema ni kufanya practice, yani mazoezi. Hebu sema mazoezi. Timotheo wa kwanza 4:7-8 anazungumzia kwa habari ya mazoezi. Timotheo wa kwanza 4:7-8 ukisoma pale. Kama msomaji atafika anasoma pale. Anazungumzia kwa habari ya mazoezi. Sasa mazoezi ya mwili yanafaa. Anasema lakini ya kiroho yanafaa zaidi. Hebu soma msomaji hapo. Ni msingi sana hili.
Anasema ile 7 mpaka 8, neno la Mungu linasema bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
Ndio. Ujizoeze kupata utauwa, maana mazoezi haya. Endelea.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima, uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Ndio.
Amen.
Amen. Anasema mazoezi ya mwili ni mazuri, yanafaa. Yeye anasema yanafaa kidogo, ila mazoezi ya utauwa, maana yake mazoezi yale ya mtu wa rohoni, hayo ndio the best. Maana haya yanakufaa kwa sasa na kwa baadaye. Mazoezi. Ndugu zangu wapendwa, niwaambie, Wakristo walio wengi hawana mazoezi ya kiroho. Baadhi ya Wakristo, nakuwa naongea na mtu hapa, baadhi ya Wakristo yani wao ni Jumapili ibadani, amekuja amemwabudu Mungu, ametoa sadaka, ametoa zaka. Neema ya Mungu ikimshukia utamuona Jumatano pia kidogo. Amekuja amemwabudu Mungu, ametoa sadaka, kaondoka. Ni sawa tu, sababu siko kazini, kuna shughuli nyingi, lakini kama una mazoezi, obesity, wanasema mwili kupita kiasi unakufuata. Bwana asifiwe sana. Mimi napambana hapa kupunguza uzito wangu. Sasa wewe ule wako wa kiroho ndio unazidi kuuongeza. Mimi wa kiroho na upunguza ukae sawa sawa kwa mazoezi. Wewe wako wa kiroho ndio unazidi kuuachia. Ukishauachia mwili wako wa kiroho, hutoivisha mambo yako. Safari ya kwenda dakika 30 unakwenda masaa mawili. Sababu tayari umejiachia. Mwili wa kiroho umezidi kiasi cha kwamba huwezi kujicontrol tena. Hapa kanisani Moses, tuna huduma nyingi jamani hapa kanisani. Tuna huduma yetu ya maombi. Tuna wainjilisti mitaani. Tuna wainjilisti wa DMM, tuna injili mashuleni, tuna makwaya Ebeneza, kwaya ya kina mama, kwaya ya vijana, tuna sijui vitu gani gani, mambo mengi. Lakini unakuta miongoni mwenu hapa hampo popote.
Ni Jumapili umeabudu, umemaliza, Mungu nakushukuru, huyo majukumu mengine. Ufiki mbali mwanangu. Haleluya. Nikwambie ukweli, ufiki mbali mwanangu. Mazoezi. Mazoezi yanakutengenezea misuli na uthubutu na uthabiti. Ndio kazi ya mazoezi. Ili zikia nyakati ngumu ukute ukiwa fiti. Kwa hiyo haya ninayokufundisha hapa hayana maana kama huyafanyii mazoezi. Maana yake mazoezi ndiyo yanatengeneza ukamilifu. Practice makes perfect. Ukifanya mazoezi ndiyo ukamilifu unakuja. Sasa wewe kwenye injili mashuleni haupo, kwenye injili mitaani haupo, kwenye DMM haupo, kwenye praise team haupo, kwenye kwaya kina mama haupo, si kwaya kina nani? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hatuwezi ndugu zangu wapendwa, tunapoteza wanajeshi wengi, watendakazi ni wachache, na mwisho wa siku tunakosa watu. Hebu just imagine, nikupe mfano mdogo tu huu. Tumeanza huduma za mashuleni hapa. Kwa haraka tumefikia shule takribani 5-6. Tumeshazifikia hapo. Na kule maeneo mengine wanashangaa, mlikuwa wapi jamani? Mashule mengine wameenda, mlikuwa wapi? Watu wetu wanaharibika. Kumbe nyinyi watu wa Mungu mpo mmejifikia makanisani tu. Na shuleni ndugu zangu wapendwa, watoto yani ni sehemu ya injili ambayo ni tamu. Sababu unawekewa watoto hao hapo, hao hapo unapewa. Mtaani pagumu yake mpaka mtu uongee naye tena anakushonya hivi na hivi anapita hivi. Lakini kule mashuleni hawataki, wanataka kukusikiliza. Yaani injili tamu. Na kila wiki ripoti zetu tunasema kila wiki wanafikiwa watoto zaidi ya 500 ripoti. Sasa nikwambie, hawa watoto zaidi ya 500 wanaoenda huko ni wainjilisti, ni walimu 10 tu kanisa zima ambao lina watu zaidi ya 400. Hebu just imagine. Kanisa ambalo lina watu takriban 400 na plus, ni watu 10 tu ndio wamevolunteer kwenda mashuleni. Dakika 80 kwa wiki. Dakika zako 80 unachagua, jamani, mimi Alhamisi, Alhamisi sawa, 5 mpaka saa 6:30 ni hapo mpakani, au ni huku shule ya msingi Manzese au sekondari pale. Watu hampo jamani, hampo, absent. Yaani kila vikiangaliwa haupo, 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 absent. Jamani, jamani, kweli tuko busy, lakini ndio kiwango hicho. Ndugu zangu wapendwa, nzi anatua kwenye ugali uliopoa, hatui kwenye ugali wa moto. Ukifanya mazoezi ya utaua utakuwa wa moto. Hata vikija Maimuna, si Makata, si Subiani, si nani, pepo gani, wewe sio mmoja wa hao. Maroho mengine machafu yakikuona wewe mtu wa rohoni ambaye umezama, una mazoezi, tena wanasema mode yule alikuwa mbali, mode kwa mbali, lakini huna mazoezi. Yakiangalia, huyu kama boya, mwili mkubwa, ana mazoezi, wanakukabili tu na wanaingia, na wanaingia. Mazoezi ya utaua yanafaa sana. Hebu sema mazoezi. Rudia, nasema mazoezi. Wanangu, huduma zipo nyingi, watu wachache. Kiongozi ananiambia tunataka tufikie mashule zaidi, maana mashule yanatutaka. Huko mashuleni hali mbaya, watoto wetu hali mbaya, unampeleka akiwa salama, narudi hayuko salama. Kwa hiyo wanataka injili, na injili tunayo sisi wa Pentekoste, tumeikalia. Mazoezi ndugu zangu, ili uwe salama, fanya mazoezi ya kiroho. Na niliongeza kingine hapa, niongezee. Kweli uko busy mchana tupatikane, lakini kumbuka usiku upo. Mungu anafanya kazi mpaka usiku, nafahamu. Nikapa mfano hapa, sisi hapa kanisani Jumatatu tunamkesha wa wainjilisti mashuleni, Jumanne sijui wainjilisti wa JMM, Jumatano wainjilisti wa mitaani, injili na misheni Ndala, Alhamisi na nani, yaani mpaka Alhamisi, siku 5 mfululizo hizo kuna mikesha hapo usiku, na ni mikesha ya mafunzo na maombi. Wewe upatikani mchana wala usiku. Hatuwezi kuivisha mambo yetu.
Lakini pia huwezi kujijengea kinga ya kiroho ili usipate shida. Wakati wa janga la corona, nilipoenda kumtembelea mzazi wangu, mama, mzazi wangu anaishi Ukonga. Nilipoenda kumtembelea, napita hivi, napandisha hivi kwenye barabara hiyo ninapoenda, aise, barabara imejaa mpaka unaendesha kwa shida, watu wanafanya mazoezi. Kisa nini? Corona. Vijana wamefurika barabarani. Naogopa corona. Sasa juzi nimeenda kumtembelea baba. Narudi barabara nyeupe. Mbona ule hapo nimerudi? Ama barabara nyeupe wala hakuna watu. Tafsiri yake ni hii ya kwanza. Kwa tafsiri ambayo ni chanya ni hii, kwamba kumbe mazoezi yanafukuza magonjwa. Haleluya. Haleluya. Kumbe ukiwa mtu wa mazoezi, magonjwa haya si vichomi, si kitu gani kitu gani, hapana, wewe sio fungu lake. Automatic huwezi fungu lake. Sasa kama hayo ya mwili yanafaa, tuje kwa upande wa kiroho. Hayo ni ya mwili ambaye anafukuza magonjwa, unasema upati corona, fanya mazoezi hivi na hivi na hivi, kimbia, luka luka, magonjwa mbalimbali upati. Hayo ya kimwili. Ukifanya ya kiroho je, faida zake? Asomaye na afahamu, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Haleluya kanisa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho kabisa ambalo nilizungumza kwa kifupi, maana bado sehemu ya somo. Niliwauliza Jumatano hapo. Wakasema, baba, ili mmea ukue na usife, mambo hayo matano, mambo hayo manne ni ya muhimu. Lakini la muhimu kuliko yote ni maji. Maana mmea unaweza ukaishi kidogo, hata kama ukikosa mwanga wa jua, unaweza ukasurvive kidogo. Hata ukikosa mbolea unaweza ukasurvive. Unaweza ukafa, lakini unaweza ukaenda kidogo, lakini sio maji. Maji hauchukui raundi. Wewe na unarudi ushanyauka. Nini? Ukosefu wa maji. Sasa kwa sisi watu wa roho, moja wapo ya jambo la msingi sana ili uwe salama Januari mpaka Disemba ni hii ambayo tunaliita neno la Mungu. Haleluya. Sio kwamba haya mengine hayana umuhimu, lakini mimi niliona the best kwa utashi wangu, niliona the best of all ni neno la Mungu. Kwanza maandiko yanatuambia neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya kanisa. Haleluya. Yaani ukiwa na neno una Mungu. Sasa uone umuhimu wake hapo sasa. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema neno lilikaa ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Ala, kumbe Yesu naye pia ni neno. Kwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukiwa na neno na kila kitu. Sasa just imagine. Hatuulizani maswali hapo. Hebu just fikiria. Kwa wiki hii yote ambayo imeisha, tangu Jumatatu mpaka leo Jumapili, umesoma kurasa ngapi au sura ngapi? Sio kusoma na kutafakari, sema na kumeditate. Fikiri tu ngapi umesoma? Kwa kiwango kipi? Unagundua kwa kweli hapa nimepishana. Hapa nimezidiwa ujanja na ule adui. Hapa nimeandika baadhi ya vitu kadha wa kadha. Nimesema hivi. Ukisoma Hosea 4:6, hiyo andikeni. Hosea 4:6 inazungumzia kwa habari ya watu wa Mungu kuangamizwa. Wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hawaangamii, wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Maarifa ni neno. Maarifa ni neno. Mkristo mmoja anaambia baba, baba yangu ametuenda nyumbani Morogoro, tukafagilie makaburi na ibada na nini. Sasa mwangalia, nimemfundisha hapa kanisani, ana muda sasa ananipa hoja ambayo sielewi. Sasa nikamwambia, wewe unasemaje? Au unajua baba ametuita watoto wote na nini kule kuna kufagilia makaburi na kuna mambo ya ibada mbalimbali na vitu gani na nini. Nikamwambia, ndugu yangu wewe, hata kama mimi sijakufundisha, lakini ungesoma hili neno la Mungu ungepata maarifa. Usijiconnect kwenye ibada za giza.
Hakuna uhusiano wowote kati ya Mungu na Beliali. Hakuna uhusiano. Usijiunganishe huko. Akaniambia ni sawa, lakini ila baba mkali. Ananiambia hivi, baba mkali lakini hey, nikamwambia babako mkali kushinda Mungu. Nikamwambia wewe nenda kajaribu uone ukali wa Mungu. Yaani ukali wa Mungu ni zaidi kuliko babako. Ukitest utaona. Lakini hakunielewa, hakwenda. Ndugu zangu wapendwa, huyu mtu kwa sababu ya ukosefu wa maarifa anaenda kujikonekti na ibada za wafu bila kujijua, kwa sababu tu ya kusevu uso wake, ili baba atasemaje naye atasemaje, anajiunganisha. Huyu mtu hana maarifa ya Mungu, hajui kina wala kimo cha Yesu. Angejua asingefanya suluhu na dhambi. Haleluya, haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu ukiendelea, Mungu anasema kumbe maarifa tunakataa wenyewe. Wenyewe tunakataa, hatuna muda, kazi nyingi, mambo mengi na usingizi wa kiroho, tunayakataa wenyewe maarifa. Mtu wa Mungu yuko mahali hapa, iwe unafanya kazi ya ulinzi, iwe ni bodaboda, iwe kazi ya benki, iwe ni ya polisi, ukitaka kuwa salama, I say zama katika neno. Haleluya. Tafakari, usisome na kusoma, tafakari, noti maeneo ambayo yamegusa moyo wako, lifanyie kazi. Hilo la kwanza. Hapa nimesema hapa pia, ninasema ukisoma Isaya 5:13, andika tu kwa marejeo yako. Inazungumzia, inasema ukiyakataa maarifa na wewe utakataliwa. Haleluya. Haleluya. Nani hapa anapenda kukubaliwa na Mungu? Nyosha mkono wako. Unapenda kukubaliwa na Mungu? I say wote, wote, wote. Ukitaka Mungu akukubali, basi penda maarifa. Kupenda maarifa, kupenda neno, kusoma neno kila siku. Chakula cha mtu wa ndani wa rohoni ni neno. Unajua ukisoma Danieli 9 ule mstari wa 2, ukisoma pale unagundua Danieli anasema 9, Danieli 9 ile 1 pale mpaka 2. Ukisoma andiko umepata? Soma, soma basi haraka.
Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Medi aliwatawaza kuwa wafalme juu ya milki ya Wakalidayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Asante. Anasema kwa kusoma vitabu kagundua, ala, tuko utumwani, aliyakuwa unabii unasema ni miaka 70 mwisho. Kwa kusoma vitabu kagundua kwamba tupo kwenye mateso, aliyakuwa Mungu hajatuweka huru tayari. Akasema ala. Ukisoma ile sura pale sasa, baada ya hapo Danieli akaanza kuomba, akaomba, akaomba, maana alijua haki yake. Ndugu zangu wapendwa, imani inakuwa na nguvu pale. Kumbe kuugua kote huku mimi nilishapona, ambao naumwa tu, wewe nimegundua shetani toka leo. Ili kama hujui unatembea hivi vipi, naumwa umwa mguu, ala, mguu ulishapona. Ni kama kuku unayemfunga kwa muda mrefu, ukimfungulia anabaki tu pale pale. Mbona anajua bado nimefungwa. Unampiga tena kuku, nenda. Na anabaki. Ndio baadaye akifanya hivi, ala, kumbe ile kamba sina. Na ndivyo walivyo Wakristo walio wengi. Ndugu zangu wapendwa, tusome neno, maarifa yote, siri zote za mafanikio kwenye kazi, biashara, ndoa, watoto, kila eneo limewekwa humu ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usihangaike na mafuta na maji na vitambaa na chumvi. Na siku hizi wanaboresha, sijui kuna vitu gani tena vipya, yaani vinazidi kubuniwa vipya vipya. Wajinga ndio waliwao wanasema hivi vipya vingi vipya vipya. Jamani, kila kitu kipo hapa. Acha uvivu, mtu wa Mungu. Kila kitu kipo hapa.
Pesa zako ziko, utajiri wako uko hapa, amani yako iko hapa, ada yako ya chuo iko hapa, amani ya ndoa iko hapa, uzima wako uko hapa, kila kitu neno, ndugu zangu. Haleluya kanisa. Nasema haleluya kanisa. Wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akidai uhuru wa Tanzania, Tanganyika, alienda kusoma huko Uingereza, Scotland. Asoma huko, historia zinasema akagundua kumbe kuna chanya, kumbe kuna mkataba ambao Umoja wa Mataifa uliingia na Uingereza kwamba hao watu wakiweza kujitawala wenyewe wapewe nchi yao. Imeandikwa ikawekwa huko Ulaya. Nyerere ameenda kusoma kule, akakutana na watu wema. Maana kuna wengine ambao hawapendi utumwa, hawapendi ukoloni. Kumwambia ndugu, kwa kweli dai huru, daini. Maana kumbuka, Tanzania sio koloni. Tanzania Mwingereza amepewa liwe chini ya usimamizi wake, sio koloni kamili. Kwa hiyo kama ikipatikana nguvu na uwezo wa kujitawala, ikiwezekana mpewe uhuru. Sasa naona nguvu zipo, uwezo mpo, lakini Tanzania bado mpo tu. Oh jamani, sisi watwana, wapisheni hao wazungu, wapisheni hao nani, uwe vitu hivi vya kwenu dai. Mwalimu akayakamata haya. Aliporudi anafundisha Pugu, lakini huku anapambana kwa sababu alijua kwamba hawa wametushikia tu, tukiwa na uwezo wa kujitawala watupe nchi yetu. Kwa hiyo alipofahamu ukweli akashikilia. Imani ina nguvu ukijua mapenzi ya Mungu katika changamoto yako.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nina mambo mengi ya kusema nawe kwa habari ya umuhimu wa maombi, lakini kama tukiendelea iwe umuhimu wa neno la Mungu, lakini iwe series tutakuwa nikuletea hatua kwa nafasi kwa nafasi, nafasi kwa nafasi, ili ije na kuimarisha kiroho. Lakini mwisho niseme neno moja. Kipimo cha upendo ambacho Yesu amekiongea katika Yohana 14 ule mstari wa 15 na mstari wa 23. Kipimo cha upendo anasema, mkinipenda mtalishika neno langu. Full stop. Hakuna jumlisha, hakuna kutoa. Mkinipenda mtalishika neno langu. Sasa wewe neno la Mungu usomi wala ukariri wala utafakari, utalishika wapi? Yaani ulishikie wapi neno ulishikie wapi? Yaani ulishikie wapi? Tulikwambia hapa listi ya timu fulani ya mpira unayo mpaka malizeni. Mpaka malizeni. Tupe basi hata mistari 10 uliokariri kwenye Biblia. Unaanza kujiumauma. Sasa ushike wapi? Sasa kama kweli mnanipenda, mtalishika neno. Kulishika neno, kumshika Mungu. Kulishika neno ni kujiachia kuathiriwa na nguvu ya neno katika mtazamo chanya katika maisha yako. Nje ya hapo huwezi kuvuka mwanangu. Nje ya hapo utakuwa Mkristo uliyedumaa. Na Wakristo walio na shida kanisani ni wale waliodumaa. Wewe ukimwona Mkristo mbea kanisani, unajua huyu hapa ni mdumavu. Huyu hapa ni amedumaa. Mkristo atoi zaka kanisani, atoi zaka. Unajua tayari huyu amedumaa. Hata uimbe praise, uitoe mapepo, kama utoi zaka wewe umedumaa. Ni udumavu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nasema haleluya, haleluya. Amina. Baada ya kusema haya, nataka tuombe Mungu muda huu sasa.